Mimi kwanza mimi nakutoleaga zaka, alafu unajua nafunga kila wiki, si ndio? Basi naomba unibariki. Alafu yule mtoza ushuru akainama akipiga kifua chake, Biblia inasema hata akaogopa kutazama juu, akamwambia Mungu, sistahili hata kusimama mbele ya uso wako. Tayari hiyo ni toba na rehema, amejishusha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe nguvu ya toba na rehema ilivyo. Kimbia hapa kiongozi. Je, kuna nafasi nyingine ya kwenda huko chini? Kabisa. Haipo, si ndio eh? Nafasi iko wapi? Eh? Aya, na mimi namnyanyua kwenye nafasi, ninamnyanyua kwenda wapi? Kwenda juu. Si amesimama eh? Ndivyo Mungu alivyo kwenye toba na rehema.
Amen.
Ukishuka chini anaona tena huna pa kwenda zaidi ya hapo ulipo. Kwa hiyo inabidi afanye nini? Akunyanyue juu, kwa sababu ndio kuna nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Toba na rehema ni vazi la Mungu ambalo anawavika wanadamu ili wakae nalo. Kwa hiyo Mungu mikononi mwake vazi alilo nalo linaitwa toba na rehema, lakini sio kwa ajili ya yeye kuvaa, ni kwa ajili ya kuwavalisha watoto wake ili wafanane na yeye. Kwa hiyo toba na rehema inatufanya kuvaa vazi linalofanana na nani? Na Mungu kiroho.
Amen.
Umenisikia, unanielewa?
Amen.
Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Vazi la toba, vazi la rehema ndiyo pekee linaloweza kutufananisha na Mungu wetu, kwa sababu ameshasema kwamba ninakaa na roho zilizotubu, roho zenye unyenyekevu, roho ambazo zikija zinasema Baba, sistahili hata kusimama mbele yako, lakini naomba kwa rehema na huruma zako. Mwingine machozi yanamtoka, hajui yametoka wapi. Kuna roho ya unyenyekevu ndani yake inayofanya kazi bila yeye kujua.
Wewe ni Mungu, wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiye sela hasubela handela usiye, wewe ni Mungu usiye.